Mkurugenzi wa taasisi ya kuendeleza kilimo nyanda za juu kusini, Geoffrey Kirenga, amesema licha ya juhudi za serikali kuendeleza kilimo katika maeneo mengi hapa nchini, bado wakulima wanakabiliwa na changamoto ya kodi ya vifaa na pembejeo. Amesema kikwazo hicho kinawarudisha nyuma wakulima katika kuendeleza sekta ya kilimo nchini.
Mheshimiwa Rais jana ametoa changamoto kwa sekta binafsi na sisi tumelipokea hilo na tunaenda kulifanyia kazi kwa nguvu zaidi, kwa sababu ni muhimu. Kwa mfano mahindi yanayozalishwa hapa hakuna sababu yapelekwe Kenya yatengenezewe chakula cha kuku alafu yaletwe tena. Sasa hivi tuna kiwanda cha kutengeneza chakula cha kuku kwa kutumia soya na mahindi ya Tanzania kwa wakulima pale Iringa, alafu kile chakula kinauzwa nchi nzima. Kile kiwanda kinatengeneza tani kama 130. Ni mojawapo ya viwanda vikubwa vya kutengeneza vyakula vya kuku Afrika Mashariki na Kati. Kuna kiwanda cha kusindika nyanya, kwa siku itakuwa inasindika tani 200 za nyanya.
Kirenga amesema hayo katika kongamano la mwaka la wadau wa kilimo hapa nchini lilokuwa na lengo la kuwajengea uwezo wa wakulima wadogo wadogo ili kuweza kujitegemea na kufanya biashara na wafanyabiashara wakubwa duniani kote.